Katika engo zako kwamba katika kila Watanzania 10, 7 wanashabikia Simba. Maana yake ni over 70% ya washabiki wa mpira nchini Simba, na namba zinaonyesha hivyo, kwa maana statistics za viwanjani tunajaza zaidi kuliko klabu yoyote kwa miaka takriban 5 nyuma, si Dar es Salaam, si nje ya Dar es Salaam. Kwa sasa huo ndo mtaji wetu. Mtaji wetu sisi ni wingi wa mashabiki tulionao katika nchi hii na katika region nzima hii ya East Africa. Hope watatuunga mkono, watakuja kutusupport. Na tumekuja na War in Dar kwa sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine. Wako waliotafsiri War in Dar ni kwamba kama vita hivi ya bunduki. Hapana, hapana, hapana. Ni 90 minutes battle. 90 minutes battle. Yani pale katika dakika 90 nataka hamasa kwa wachezaji ishtadi iingie, kwamba waone sasa hakuna lingine isipokuwa ni kufuzu kwenda group stage. Hatukuwa na maana hasi, maana yetu ni chanya kabisa kabisa, kueleza watu umuhimu wa mechi, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, Wida, Wida, Wida. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu. Sasa bwana, hii Wida maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka. Kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa. Kwamba kila Mtanzania ajue nini Wida. Kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo. Kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Na hii inapelekea kwamba tuwe na uhakika sasa wa idadi ya washabiki kufikia ile 100% ambao tumeiomba kwa CAF, bado hawajatujibu tujaze asilimia 100, lakini so far ni ile 50%, lakini sisi tuliomba 100% ya capacity ya Benjamin Mkapa Stadium. Wakituruhusu tutapeleka 100%. Wakibaki na msimamo wao tutakwenda katika hiyo 50%. Kwa hiyo lazima tu push hapa, kila mshabiki akate ticket leo na kesho. Watu wetu wa masoko wametuhakikishia kwamba jana, juzi na leo mpaka saa hizi namba ya washabiki kukata ticket imeongezeka. Hope mpaka jioni tunaweza tukasikia jukwaa fulani limeshajaa, jukwaa fulani limeshafika capacity fulani. Hapa sisi tunalia na washabiki. Na kwa nini? Guys, hatujawahi Simba kufanya vizuri katika tournament yoyote bila support ya mashabiki, hasa tukiwa kwa Mkapa. Katika mchezo wowote, nguvu ya Simba ni mashabiki wake, shekhe. Nalirudia sana ili liingie. Simba ni People's Club, sio wananchi wala wazalendo, ni watu. Sisi sio klabu ya wananchi wala wazalendo, ni watu. Ni klabu ya watu hii. Klabu hii sio ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndio mtaji wetu, nyie ndio mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa. Ni nyie washabiki, ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba Wida, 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 Wida uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ali.
Tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Takuwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe wida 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 wale, ndani ya 20 minutes kwanza mechi inakuwa ishaisha. Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki, wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brothers, sisi ni watu, sisi ni watu. Asikwambie mtu, ukiita hii timu ya watu maana yake unamaanisha kitu. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogoro, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta, ili mradi wewe ni mtu, Simba ndiyo klabu yako ya nchi hii, na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Bocco, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndio generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Bocco na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa. Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza. Wengine watafata tu, wataiga tu. Kwa hiyo miguu yenu ndio na nafasi ya kuweka hiyo rekodi. Miguu yenu ndio na nafasi ya kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwamba mimi siku moja unajitapa pale umekaa, nilikuwa mchezaji wa kwanza au generation ya kwanza kufuzu group stage ya Champions League katika klabu bingwa ya Tanzania, Simba Sports Club. Na nyinyi washabiki, hiyo pia ni nafasi yenu, mtakuwa washabiki wa kwanza, mmekwenda uwanjani kusupport timu inayovuka group stage mara ya pili. Tumekosa msimu uliokwisha tu, lakini hii ni kama back to back fulani hivi, ukiangalia namba za mwaka na mabadiliko ya kimsimu. Sisi watu wa philosophy za hesabu naiweka kama back to back.